Shukuru sana wageni wetu, wenyeji wetu, viongozi wa shule ya Jangwani, lakini pia head coach Nabi, thank you very much for being here. Nawashukuru sana pia waandaaji wa hafla hii ambao wote kwa pamoja wameshiriki katika kuandaa siku hii, lakini pia tuwashukuru wanahabari ambao wameungana nasi leo. Young Africans inayo furaha kubwa sana kuwa sehemu ya kusherehekea siku hii ambayo tumekuja hapa katika shule ya Jangwani, sherehe ambazo zinaelekea kuadhimisha wiki ya mwananchi ambayo imeanza jana tarehe 1 mwezi wa 8 na itapata kilele chake tarehe 6 mwezi wa 8 pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Tunawaalika watoto wote wa Jangwani mshiriki nasi siku hiyo ya kilele, lakini leo kusherehekea kwa pamoja na viongozi wa Young Africans ambao wamekuja hapa. Jambo moja la msingi ambalo ningependa kulisema na niwape nguvu viongozi na walimu wa shule hii ya Jangwani. Kuna mwana falsafa mmoja anasema, ana slogan yake au alishawahi kutengeneza koti yake ambayo inasambaa sana duniani. Anasema, if you educate a man, you educate an individual. If you educate a man, if you educate a woman, you educate a society. Tujipigie makofi wote kwa ujumla. Mwisho, naamini hapa 100% ni wanayanga. Piga kelele kwa Yanga yako. Piga kelele kwa Yanga. Coach, you see what is happening here? All these girls are 100% Yanga. All of them are wananchi. Yeah. Asanteni sana. Na sisi tunawashukuru sana, muendelee kuiunga mkono timu yenu. Sawa? Na sisi tutaendelea kuwa karibu na nyie. Nichukue fursa hii sasa mwalimu kutoa ishara ya kukabidhi zawadi hizi ambazo tumezileta.